Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ninaposema wiki ya huduma, wewe ni jibu nguvu ya huduma. Nguvu ya huduma ni kauli mbiu iliyobeba taswira nzima ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja kwa mwaka huu 2021. Ni maadhimisho ambayo hufanyika kila mwaka, ambapo safari hii Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ulishiriki kikamilifu katika wiki hiyo kwenye ofisi zake zote nchi nzima Tanzania bara. Kipindi cha IJUE NSSF wiki hii kinaangazia ushiriki wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika wiki hiyo ya huduma kwa wateja. Katika kuadhimisha wiki hiyo ya huduma kwa wateja, mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Masha Mshomba aliwaongoza baadhi ya wafanyakazi wa Dar es Salaam katika matembezi ya pamoja yakiwa na lengo la kukuza mshikamano na umoja kwa wafanyakazi ambao ndio watu wa huduma za hifadhi ya jamii. Katika dhana ile ile ya kauli mbiu ya mwaka huu 2021 ya nguvu ya huduma yenye lengo la kumjali mteja, bodi ya wadhamini ya NSSF iliridhia kutoa msamaha kwa waajiri wote wenye malimbikizo ya tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango. Je, unapenda kufahamu ni taratibu zipi za msamaha huo? Tuungane na Masha Mshomba ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NSSF akifafanua zaidi wakati alipokuwa akizungumza na baadhi ya wafanyakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Jinsi ambavyo tunajali wanachama wetu, bodi yetu ya wadhamini iliridhia kutoa kuwapunguzia, kutoa ile tozo kwa wale wanachama wenye marundikano ya tozo yaliyotokana na wao kutowasilisha michango kwa wakati. Ndio maana mtaona basi tulitoa matangazo ambayo yalikuwa yanajieleza wazi kwamba kwa mfano katika kipindi hiki cha kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka nadhani tarehe 30 Novemba, kwa wale ambao wataweza kulipa michango yao yote mpaka 30 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021, basi watakuwa wamepunguziwa, wametolewa tozo kwa 100%. Lakini kama hiyo haitoshi, wale ambao mpaka kufikia 30 mwezi wa 11 watakuwa wameshindwa kulipa michango yao mpaka kufikia mwisho wa mwaka wa fedha uliopita, yaani 30 Juni 2021, basi wanapewa nafasi mpaka 31 Desemba mwaka huu kulipa. Na wakifanya hivyo, bodi ilipia tuwape waiver ya 75% ya tozo yote ambayo tunawadai mpaka kufikia kile kipindi cha 30 Juni 2021. Lakini kama hiyo haitoshi, tukasema basi wale ambao watakuwa wameshindwa hata hiyo 31 Desemba, tunaenda mpaka 31 Januari mwaka unaofuata, yaani 22, kwamba watakaoweza kulipa basi katika kipindi kile wenyewe watakuwa wametolewa tozo ya 50%. Waajiri wameonyesha mwitikio mkubwa na tunatarajia kwa kweli tutakuwa tumesaidia sana katika kuondoa kero kwa watumishi wetu. Wakati tunahudumia wateja, basi tuvae viatu vyao. Kiingereza kuna neno moja wanatumia wanasema empathy, lazima tuwe empathetic, tuvae viatu vyao. Kwa hiyo basi wakija katika ofisi zetu tuwahudumie kama ambavyo wanastahili kwa haraka bila kuwaletea matatizo kama ambavyo tumefanya katika wiki hii. Lakini pia tuendeleze uwajibikaji, uadilifu, uwazi na ubunifu kama ambavyo core values zetu zinatusisitiza siku zote. Sisi kama management ya NSSF tunakushukuruni mno kwa jinsi ambavyo mmejitoa katika wiki hii, na kwa kweli tunazidi kuwaomba na kusisitiza kwamba tuendelee kufanya hivyo katika siku zijazo.
Mtazamaji, kumbuka kuwa NSSF inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia maadili yake matano ambayo ni uwajibikaji, uadilifu, ubunifu, ushirikiano kazini na uwazi, ambapo kila mfanyakazi anatakiwa kuyaishi hayo kwa muktadha ule ule wa kutoa huduma bora kwa wanachama na wadau. Robert Kadege ambaye ni meneja wa huduma kwa wanachama anatupitisha katika kufahamu hilo.
Sisi kama mfuko tunaendelea kuwaahidi wateja wetu kwamba tutaendelea kuwapatia huduma bora na pia tutaendelea kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali ili kuziondoa kabisa changamoto hizo. Na tunaendelea kuahidi kuwa malalamiko yote ambayo yatawasilishwa Na wateja wetu tutayafanyia kazi kwa wakati. Kwa hiyo tunayo timu nzuri ya watumishi ambayo iko tayari kwa ajili ya kutoa huduma, na ndio maana mtaona kwamba hata katika vyombo vya habari mara nyingi tumekuwa tukionyesha tunafanya semina nyingi kwa watumishi wetu kwa ajili ya kuwawezesha kutoa huduma bora. Tunataka iwe sio huduma bora tu, lakini iwe ni huduma ya kipekee.
Kumjali mteja kwa kumpatia huduma bora anayostahiki kwa wakati ni jambo linalopewa mkazo na serikali pamoja na menejimenti ya NSSF, kama anavyosisitiza Ekwabi Mujungu ambaye ni meneja wa rasilimali watu na utawala wa NSSF wakati akizungumza na wafanyakazi wa NSSF kwenye wiki hiyo ya huduma kwa wateja.
Wiki hii ni ya muhimu sana kwetu sisi kama watumishi wa NSSF. Maandamano haya ambayo tumeyafanya muda mfupi uliopita yanaonyesha ishara kubwa ya umoja na mshikamano tulionao ndani ya NSSF. Wakati wote tuvae viatu vya wateja wetu. Ukiweza kuvaa kiatu cha mteja wako utamhudumia vizuri. Lakini zaidi ya yote tuwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utatoa huduma nzuri. Hutamtendea jambo baya mteja wako, awe ni ofisini kwako au hata ni mteja wa nje.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umekuwa na uhusiano mzuri na wanachama pamoja na wadau wake. Lengo ni kuhakikisha inaweka mazingira mazuri kwa maisha yao ya sasa na ya baadaye, kama anavyoeleza mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga ambaye ni mwanachama mwajiri wa NSSF.
Nishukuru uongozi wa NSSF. Tumekuja ghafla ili kuja kuangalia uhusiano ambao upo. NSSF kama mnavyojua ni chombo cha sisi wafanyakazi na mmeweza kutusaidia, na wengine sasa tunaanza kung'atuka, tuna uhakika NSSF vile vile watatusaidia, lakini kwa sababu ya kuangalia huduma kwa Watanzania, mimi niwapongeze sana NSSF kwa ufuatiliaji mzuri, na nina uhakika kuna mambo mengi makubwa ambayo tumeyaongea yatafanyika kwa sababu ya faida ya vijana wa Kitanzania pia. Kwa hiyo niwashukuru sana katika wiki hii, wiki ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu kukaa kuangalia huduma zinakwendaje, na kuwaasa wengine wafuate mifano mizuri ya kuweza kuwa na huduma nzuri kwa wateja. Naona NSSF mmejitahidi sana kuwa na huduma nzuri, na unajua mara nyingine sio kuwasifia kwa sababu mpo, lakini kwa ukweli mmefanya shughuli nzuri sana na tuna uhakika mtaendelea kutuhudumia sisi ipasavyo. Nawashukuru sana NSSF, na bado tunaendelea kwenda sehemu nyingine ili tuweze kusisitiza kwamba huduma kwa mteja ni kitu ambacho kinaongeza tija kwa taifa letu pia. Asanteni sana NSSF.
Katika kuadhimisha wiki hiyo ya huduma kwa wateja, NSSF kwenye ofisi zake mbalimbali iliendelea kutoa huduma kwa wanachama wake, jambo ambalo lilionekana kufurahiwa na wanachama waliofika katika ofisi hizo kupata huduma, na hizi ndiyo hisia zao.
Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya mafao. Haya mafao yangu, kwa hiyo nimepata muda wangu kwa wakati, sijachukua muda mrefu, ni kwa mwezi mmoja nimepata. Kwa hiyo natoa shukrani, asanteni sana, tunashukuru sana.
Leo nimekuja kufungua mafao. Nimefurahi sana. Huduma nilizopata kwenu amazing. Mnakwenda vizuri, wafanyakazi wamependeza, wanachangamka, na huduma nimepata ni haraka sana, yaani huwezi kuamini. Sasa labda ombi langu ni kwamba kwa Watanzania wenzangu wa mashirika yote migodini huko, jamani, mfuko huu safi sana.
Kama ilivyo adhma ya serikali ya kuhakikisha NSSF inazifikia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi kwa kutoa huduma za hifadhi ya jamii, tuwasikilize wawakilishi kutoka baadhi ya ofisi za NSSF Tanzania Bara wana yapi ya kutujuza.
Kama mfuko tumejipanga kumhudumia mteja wetu kabla hajawa mwanachama, namaanisha siku ya kwanza ambavyo anakuja kuandikishwa kama mwanachama wetu wa NSSF. Tunamkaribisha kwa kumpa maelekezo yote na umuhimu wa kujiunga kwenye mfuko wa NSSF, lakini pia tunamlinda mwanachama wetu anapokuwa mwanachama wa NSSF kwa kuhakikisha anapata mafao yale stahiki yote kwa wakati.
Nichukue nafasi hii kuwaomba waajiri watumie nafasi hii kutafuta uwezekano wa kulipa haya madeni yote Ili hasa hasa kwa kipindi ambacho utasamehewa 100%, ili hizo tozo ambazo ungelipa kwetu ziweze kukusaidia katika shughuli zako na majukumu yako ya shughuli zako za kimapato za kibiashara.
Tumeamua kuadhimisha wiki hii katika kuwaenzi pia wadau wetu, kwa maana ni wao ni watu muhimu sana katika uendeshaji wa mfuko wetu wa hifadhi ya jamii, kwani wao, bila wao mfuko wa hifadhi ya jamii haupo. Kwa hiyo sisi tunawachukulia wateja wetu kama ni wafalme, kwani wao ndio wanatufanya sisi tuwepo.
Tunaomba waajiri waende kutoa ushirikiano, waendelee kutoa ushirikiano kwa mfuko, kwa maafisa NSSF, hasa wale ambao wanafanya shughuli za kuwatembelea waajiri mara kwa mara, compliance officers, kwa ajili ya kuona utekelezaji wa sheria. Pale ambapo watahitajika kutoa kumbukumbu kwa ajili ya maafisa wetu kufanya rejeo ya kuona namna ambavyo wanawasilisha michango, basi watoe ushirikiano.
Tunalenga kujenga taswira nzuri ya mfuko kwa jamii. Tukiangalia sheria yetu sura ya 50 marejeo mwaka 2018, mfuko wa NSSF umepewa kazi kubwa ya kuhudumia sekta kubwa mbili katika nchi yetu. Sekta ya kwanza ikiwa ni sekta binafsi na sekta ya pili ni sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo utaona sisi kama mfuko wa NSSF tuna wajibu wa kuwahudumia wafanyakazi walioajiriwa katika sekta binafsi, lakini pia tuna wajibu wa kuwahudumia wale ambao wamejiajiri wao wenyewe katika sekta isiyokuwa rasmi.
Wiki ya huduma kwa wateja kwa mwaka huu 2021 iliyobeba kauli mbiu ya nguvu ya huduma, ambapo waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Kagera, aliungana na wafanyakazi wa NSSF wa mkoa wa Kagera kuhitimisha maadhimisho hayo ya wiki ya huduma kwa wateja, ambapo alishiriki kukata keki na kisha akatoa neno.
Kazi yetu kubwa kwa kweli ni kuwahifadhi Watanzania katika majanga mbalimbali na hasa siku za uzeeni wanapokuwa wamehitimisha mchango wao kwenye ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ni lazima kwa mujibu wa sheria yale mafao ambayo wanatakiwa kuyapata yaliyowekwa kwa kuzingatia pia vigezo vya kimataifa waweze kuyapata salama na kwa wakati. Leo tunahitimisha wiki ya huduma, kwa hiyo ni siku sasa ya kutafakari mienendo yetu na huduma zetu tunazozitoa kwa wateja wetu, kama kweli zimekuwa ni huduma ambazo zinatija na zinawafurahisha wateja ambao tunawahudumia. Sisi kwenye sekta hii ya hifadhi ya jamii, unaona kabisa kwa kweli kazi yetu ni nzito, kwa sababu unakutana na wateja na hasa wakati mwingine wale ambao wamekoma utumishi wao baada ya kulitumikia taifa kwa muda mrefu. Ilikuwa ni wito wa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hawabugudhiwi, na hasa kama wameshamaliza muda wao wa utumishi katika kulijenga taifa letu. Kwa hiyo wanapofikia kipindi kile sasa wameshalitaya, wanahitaji kupata mafao yao, angependa kuona kwamba hawasumbuliwi tena. Na kwa teknolojia kadiri inavyokuwa, ni teknolojia tu itakayotusaidia kuwaweka wanachama karibu na mifuko yetu na kuondoa usumbufu na bugdha za namna moja ama nyingine, na hasa pale wanachama wanapokutana na wafanyakazi na labda wanapokutana na wafanyakazi ambao si wazalendo na hawana uaminifu, wanaoharibu taswira ya sekta bila sababu ya msingi. Kwa hiyo ili kufanya mifuko yetu ibaki kwenye taswira nzuri, ibaki kwenye heshima, ibaki katika viwango vya utendaji kazi vya hali ya juu, mifumo hii itaturahisishia sana sana kuondoa hayo matatizo mengine yote ambayo ni ambatanishi. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu, tunaangalia kila jambo kwa mapana yake na kutafuta njia nzuri ya kufanya mifuko yetu iweze kutoa huduma bora kwa wateja, na hasa kwa kuzingatia mifumo ya kisasa ya kiteknolojia ambayo kwa kiasi kikubwa imefanya mabadiliko makubwa sana ya utoaji wa huduma katika sekta zozote zile ambazo zimekuwa zikitoa huduma.
Mtazamaji, NSSF itaendelea kuboresha huduma zake kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza wakati wa kupata huduma. Vilevile, NSSF inaendelea kuwakumbusha waajiri wenye malimbikizo ya michango kutumia fursa hii ya msamaha wa tozo kwa kulipa malimbikizo yao ya michango kulingana na vigezo vilivyowekwa na mfuko. Tafadhali, kwa maoni au ushauri, Tutafute katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.
Ya jamii ni haki